Wa pili, si kazi ya Kalonzo kujenga mashule, hiyo ni kazi ya national government. Sasa ndo niingie kwa mada sasa. Hii nataka kuzungumzia hii maneno ya Mandago. Mandago, umefanya vizuri sana. Mlisema serikali ni ya maombi. Sasa majibu ya maombi tumeanza kuona. Juzi tu before niingilie ya Mandago, watu Londiani walikufa. Gavana wa Kericho akakula hizo pesa. Wale ma victims hawajakuwa compensated. Pia kidogo kidogo story ya Mandago imeanza kuibuka. Mandago nataka kuambia hivi, watu wa Uasin Gishu hawataki kupanda ndege saa hii. Hawataki kupanda ndege, wameamua wapandi ndege juu wameona hii serikali yenyu na wewe Mandago nyinyi wakora. So ile kinafaa ni kuambie, sisi watu wa Azimio hatutaki kusalimiana mikono chafu kama nyinyi. Mikono zetu tumeweka kwa mfuko. So sasa.
Yeah. Tena kuna information imeingia tu sahi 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 kwa simu. Nimesoma tu kwa simu yangu nikaona Japheth Koome akisema ati wale ma evidences wote walikufa, ati waliuawa na Karao wenye evidence Azimio anatoa. Ati Azimio walitoa hao watu tu kwa mchari, wengine walikufa kitambo ndio wanawaleta. Ni ukweli ama hiyo anasema tu vitu zake? Hivyo hivyo. Number 4, songa kuja. Amesema hivyo.
Huyu vile anaongea hata ni mimi nifanye niongee.